Kufanya makosa yale yale. Unakuta mtu anaamka asubuhi anaanza na chapati, anaamka asubuhi anaanza na mandazi, anaamka asubuhi anakula vitumbua na anaamka asubuhi anakula mkate. Naomba nirudie neno mkate. Mtu anakuta asubuhi anaamka anakula mkate au asubuhi anakunywa chai ya rangi. Ni moja ya kitu ambacho kimekuwa kiharibu afya zetu, ni moja ya lifestyle ambayo imekuwa ni chanzo kikubwa cha kuharibu afya zetu. Ndio maana sasa hivi ukizunguka ni gesi, kiungulia, vidonda vya tumbo, asidi, bawasiri, presha na kisukari. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hata asubuhi tunapoamka tumekuwa tukiharibu afya zetu. Unakuta mtu asubuhi anapoamka anaanza na chai ya rangi. Asubuhi mtu anaamka anakula chapati, mtu anaamka anakula vitumbua. Ndugu yangu, hapo unakuwa unaharibu afya yako moja kwa moja. Nimekuwa nikiongelea kwamba kila unapoamka asubuhi, hakikisha unaanza na maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali, unatumia tunda mojawapo kati ya ndizi, parachichi na papai. Hizo zitakusaidia kuondokana na changamoto za gesi, changamoto za kiungulia.